Wapishi wenzangu, natumaini wote ni wazima wa afya. Basi leo hii nitakuwa naandaa rosti la nyama. Karibu tupike. Mahitaji yangu kama unavyoyaona ni vitu vya kawaida vinapatikana nyumbani, simple and clear. Kwanza kabisa nitaanza kwa kuchemsha nyama, nimeshaikata na hii kwa vile ni nyama ya kurosti nimetumia tu steak. Kwa hiyo nitaanza kuichemsha hii nyama, tutatia tangawizi, chumvi, tutaacha ichemke. Kwa hiyo kwanza kabisa kabla ya kuchemsha hii nyama nitaweka tangawizi. Nataka ichemke na tangawizi ili iweze kulainika na kuiva haraka. Kwa hiyo naweka tangawizi, chumvi kidogo, alafu nitatia maji. Alafu nitaichemsha kama dakika 20, itakuwa iko tayari kurostiwa. Raha ya kupika uwe na msaidizi ya kuandalia mahitaji, wewe kazi yako tu ni kutupia tupia. Nyama imeshachemka, sasa nitaichuja vizuri, sababu hii supu yake nitaitumia wakati wa kurostia ile rosti yetu. Kwa hiyo nitaichuja supu yangu vizuri. Supu ndio inakuwa na vitamini vote, ni sawasawa na matunda vile unavyokamua juice. Kwenye supu ndo kuna vitamini, virutubisho. Kwa hiyo nimebakiwa na steki zangu, tutaanza kurostika. Kama kawaida nitaanza kukaanga kitunguu maji, sababu unapoongelea rosti lazima kukaanga kuwepo. Kwa hiyo tutaanza na kitunguu. Nimetumia kitunguu cha kutosha sababu hichi kitunguu kitanisaidia kunipa ile rangi katika nyama yangu na pia itasaidia katika kurosti ile nyama na kuongeza ladha. Nafikiri katika kila mboga tunapika lazima kitunguu kiwepo. Ingekuwa kulalamika basi kitunguu kingekuwa namba 1 kulalamika. Jamani du, nisameheni. Sasa vitunguu vimeshabadilika rangi, nitatia kitunguu swaumu. Ni vizuri kuacha kwanza kitunguu maji kiive ndio utie kitunguu swaumu, kwa sababu kitunguu swaumu kinagandia kwenye sufuria afu kinaiva haraka, hautaki umisi ile harufu yake. Kwa hiyo kitunguu maji kikishabadilika rangi vizuri, unatia kitunguu swaumu. Alafu nyama nilichemsha na tangawizi, kwa hiyo hamna haja ya kutia tena tangawizi. Na kwa vile basi nataka hii kitunguu swaumu yangu ikolee kwenye nyama, kabla harufu haijapotea nitatia nyama. Unaweza kuona jinsi gani nimekata hizi nyama ndogo ndogo, kwa sababu ile roast yangu nataka kila kama ni tonge au kila unavochovya una kanyama kadogo. Hii ndo maana ya roast. Kwa hiyo roast unaweza ukala na ugali, unaweza ukala labda na ndizi zako za kurosti, au kama ni chips pembeni, au hata kwa wali pia inapendeza. Au saa nyingine mimi napenda, kwa mfano umepika pilau hivi, basi unakuwa na roast yako ya nyama pembeni, inapendeza. Kwa hiyo nitaendelea kugeuza nyama yangu mpaka iwe ibadilike rangi vizuri. Ikishabadilika rangi nitaongezea soya sauce. Unaweza ukaona rangi ya soya sauce hii nayo inasaidia kuongeza ile rangi ya brown katika rosti lako. Kwa hiyo nitatia soya sauce. Hata kama unakaanga nyama, watu wengi wanapenda kuzi marinate kwa kutumia soya sauce. Unaziloweka kwenye soya sauce, unapata rangi nzuri ya brown. Kwa hiyo hii kuroast imesaidia kuipa nyama ile ladha, lakini sasa nataka niongezee rangi, basi nitatia soya sauce. Natia tu kiasi kidogo kama vijiko viwili vya chai. Na pia hii soya sauce ina ladha fulani hivi ya uchachu uchachu, kwa hiyo nao inaongeza ladha. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani nyama ilivyopata ubrown kwa rahisi. Kwa baada ya kutia soya sauce, unageuza kidogo hapa, inakolea vizuri.
Kinachofuata naweka tomato paste. Tomato paste hii inasaidia nyama, mchuzi wako, ile roast yako inakuwa na uzito fulani. Kwa hiyo ndio tomato paste. Kwa nitaigeuza na tomato paste. Kumbuka nyama nilichemsha na chumvi, kwa hiyo hamna haja ya kuweka chumvi. Malizie tomato paste. Kuna tofauti kati ya tomato sauce na tomato paste. Paste inakuwa ni ule uzito wa nyanya. Kwa hiyo kama nyanya vile wanavyozichuja huko kwenye viwanda, wanatoa ule mchuzi wote, inabaki na uzito fulani ambao ndo unasaidia kufanya mchuzi wako unakuwa mzito. Kwa hiyo paste inakuwa ni nzito kuliko tomato sauce. Kwa hiyo sauce inakuwa na maji maji, paste inakuwa ni ile ina uzito zaidi, haina maji. Kwa hiyo unaweza kuona rosti letu linakuja kuja. Na kwa vile hii rosti yangu napenda iwe na mchuzi fulani hivi, basi naweka nyanya. Kwa hiyo naweka nyanya kama kawaida. Itakuwa na mchuzi, lakini sio ule mchuzi wa kujilamba kuanzia kwenye kipepsi. Kwa hiyo nimeweka tomato sauce, nimeweka nyanya. Nitaacha ichemke kidogo. Pia kumbuka tuna supu yetu. Supu ina ladha nzuri, ina mafuta. Kwa hiyo nitaweka supu kidogo na nitaacha sosi langu liendelee kuchemka mpaka nyama iive vizuri. Basi rosti hilo. Kama unavyoona rosti linaendelea kuchemka. Nimetia chumvi kidogo kwa sababu chumvi nilochemsha nao haijakolea vizuri, kwa hiyo nimeongezea chumvi na nimekuwa nikiongeza supu kidogo kidogo mpaka nyama iive vizuri. Kwa hiyo naongeza ile supu yangu ambayo nilitoa kwenye nyama na iache inachemka na nyama, na nyanya inaendelea kuiva ili iweze kutoa sosi nzuri. Unaweza kuona sosi letu linavyopendeza. Ukitia mezani watu wanakuwa surprise na vinyama vidogo vidogo tu. Basi hilo ndo sosi la rosti ya nyama. Rosti la nyama liko tayari, nimeliacha lichemke kama dakika 15 hivi, na nimekuwa nikiongeza supu wakati nyama inaendelea kuiva. Kwa hiyo unaweza kuona haina supu sana, lakini sosi yake ni ya ukweli. Kwa hiyo hili rosti litaenda na ndizi za kukaanga. Unaweza kuona jinsi gani linavyovutia. Hili ndio rosti la nyama, ndizi zako pembeni. Unakosa tu kinywaji hapa. Basi natumaini utakuwa umeenjoy pishi langu la leo la nyama ya kurosti. Kama umeipenda basi usiache kulike. Kama una swali uliza kwenye comment, na pia usiache kushare na marafiki zako Instagram, Facebook au hata nyumbani kwako. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.